Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki. Cesar Manzoki, ifahamike, siku ya leo ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania, ambapo ujio wake ameweza kuja kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau ameweza kusafiri na wachezaji wenzake wa Vipers United, kwa sababu ikumbukwe kwa sasa kuelekea tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 tutakwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki kati ya mabingwa wa nchini Uganda Vipers United dhidi ya mabingwa wa soka Tanzania bara. Hapa tukienda kuongelea Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo katika kilele kile cha maadhimisho ya Yanga Day. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakwenda kujipima na Vipers United ya nchini Uganda. Sasa kikosi hiko kimeweza kuwasili na taarifa za ndani kabisa wameweza kuwasili wakiwa na mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Taarifa za ndani kabisa zinadai mchezaji huyo atacheza mchezo wake wa mwisho na klabu ya soka ya Vipers United dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manzoki kwa mara ya kwanza anakwenda kucheza na watani wake wa jadi ambao ni Yanga Sports Club. Kwa hiyo mara baada ya mchezo huo kumalizika, kwa sababu mchezaji huyu bado alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Vipers, ambapo mkataba wake unamalizika tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, basi Simba watakaa mezani pamoja na viongozi wa Vipers waweze kuzungumza ni kuona jinsi gani wataweza kuvunja huo mkataba wa miezi kadhaa uliobakia, aidha Simba kwa kulipa fedha kidogo, ama Simba kuweza kuongea nao kuona namna gani ambavyo mchezaji huyo ataweza kusalia Tanzania na wekundu wa Msimbazi. Taarifa za ndani kabisa, mchezaji huyo ameweza kuomba uongozi wake na kuambia kwamba ameufanyia kila kitu, kuupa ubingwa klabu ya Vipers, ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora, kutoa tuzo ya mchezaji mwenye asisti nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo ni muda wake mwenyewe pia amewaomba viongozi yao kwamba anahitaji changamoto nyingine na ni Simba Sports Club ndiyo timu ambayo anaamini itakuwa bora kwake. Kwa hiyo za ndani kabisa Manzoki ameweza kutua na taarifa zinadai kwamba huenda uongozi wake ukamwachia, na mchezo wa mwisho ambao ataucheza ni dhidi ya Yanga ukiwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8, na mara baada ya hapo ataungana na wachezaji wenzake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Manzoki atacheza dhidi ya Yanga na Vipers, na akitoka hapo tena kuna mchezo mwingine ambao Simba atakwenda kucheza dhidi ya Simba Day. Akimaliza hapo tena atakutana na Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii utakaochezeka tarehe 13 majira saa 11 jioni katika dimba la Mkapa. E bwana, nenda eneo la comment kwa sababu Simba tumeshuhudia wamewacha mastreka Meddie Kagere na Chris Mugalu. Kwa hiyo lazima wasajili striker mmoja wa kigeni ambaye ni Cesar Manzoki. Taarifa hizi za Cesar Manzoki kutua nchini Tanzania umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.